Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika news update hii leo, na inahusu mwenendo wa ugonjwa wa corona yani COVID-19 nchini. Taarifa imetolewa leo na Wizara ya Afya ambayo inasomeka kuwa taarifa kwa umma. Mwenendo wa ugonjwa wa corona yani COVID-19 nchini imetoka Dodoma Jumatano Aprili 15, 2020. Kwa mujibu wa sampuli zilizopimwa katika maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii ya tarehe 14 na 15 Aprili 2020, wizara inatoa taarifa ya uwepo wa wagonjwa 29 waliothibitika kuwa na ugonjwa wa corona yani COVID-19 nchini. Wagonjwa hawa wote ni Watanzania, kati yao 26 wapo Dar es Salaam, wawili wapo Mwanza na mmoja yupo Kilimanjaro, na wote wanaendelea na matibabu chini ya uangalizi wa wataalamu wa afya. Ufuatiliaji wa watu waliokuwa karibu na wagonjwa hawa. Hivyo hadi kufikia leo jumla ya watu 88 wamepata maambukizi ya COVID-19 nchini kutoka 53 tuliotolea taarifa awali. Ongezeko hili la wagonjwa linajumuisha wagonjwa wapya 6 waliotolewa taarifa na Waziri wa Afya wa Zanzibar mapema leo Aprili 15, 2020. Aidha, wagonjwa waliopona hadi leo ni 11. Vifo vitokanavyo na COVID-19 nchini ni 4. Serikali inaendelea kuwataka wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama tunavyowapatia taarifa na elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali. Katika kipindi hiki ni muhimu kwa wananchi kuepuka misongamano na mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Aidha, na wasihi wananchi kuacha kutoa taarifa za upotoshaji juu ya ugonjwa huu kwa kuwa zinaweza kuzua taharuki katika jamii. Imetolewa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.